Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Asha Bakari. Nimekuja katika shughuli ya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee huyu kila mtu atajiuliza kwa nini shughuli hii isifanyike Dar es Salaam au isifanyike Zanzibar. Wakati nimekuja
Akina mama, kuna sehemu huko ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ibada, naombeni tushirikiane katika kuswali.
likizo kwa ajili ya kuona familia yangu, familia ya mzee Abdallah Saidi Fundikira. Tulipata taarifa ya mzee kuwa anaumwa.
Yule ambaye atakayekuwa ameweka paji lake na uso chini asisikitike, ana kheri kubwa sana.
Kwa hiyo katika mazungumzo ya kifamilia tukakubaliana tumuombee dua mzee wetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kuumwa kwake na amponye insha Allah.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kwa nini unalala kwenye kitanda cha kamba? Akasema, ninauzoesha ubavu wangu siku ya kwenda kulazwa katika lahadi.
Lakini katika uhalisia yeye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Sasa wewe ukikosa nafasi ya kusali kwenye turbani, Sheikh, piga hapo hapo, uzoeshe uso wako ukakutane na mchanga kaburini.
Na sisi wajibu wetu kama tuliweza kufanya dua mara ya kwanza ya kumwombea dua kwa Chifu Abdallah Saidi Fundikira ambaye sasa hivi kuna Chifu Msagata Fundikira. Kwa hiyo katika kuomba dua tukaona ni vyema kuzungumza na familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi ili tupate nafasi tena ya kumwombea mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika safari yake. Mwenyezi Mungu amtie nuru al-nur al-nur katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi rais wetu kipenzi, yeye pamoja na familia yake Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amtie wepesi katika kuongoza familia, katika kuongoza nchi, na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na muondoshee kila aina mitihani katika maisha yake na maisha ya familia yake. Tunamuomba pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika utendaji wake wa kila siku, katika kazi zake, amuondoshee kila aina shari, fitna, mikosi, balaa na husda. Na pia tunamuombea Mwenyezi Mungu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu amtie nuru katika uongozi wake, kila lenye kheri amjaalie na kila shari amuondoshee. Dua yetu alhamdulillah, tunamshukuru Allah, imepokelewa na wanakijiji wa Itetemya kwa Chifu Fundikira, imepokelewa vizuri kama mnavyoona, watu wameitikia kwa mapenzi makubwa sana kwa ajili ya mzee wao na mzee wetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku nzuri ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Hakuna anayeweza zaidi ya Allah. Na pia naombea Mama Siti Mwinyi, Mwenyezi Mungu na Bi Khadija na familia yote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, Mwenyezi Mungu awape subra. Tuko pamoja fi dunia wal akhira, mkono kwa mkono mpaka peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mumba Ahmad Salum. Nimesimama hapa kutoa shukrani kwa wananchi wote waliotuitikia katika shughuli hii ya kufanya shughuli ya kumrehemu ya 40 ya baba yetu kipenzi wetu Shekhe Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Karibuni sana na tunashukuru sana kwa kutuitika. Pia napenda kutoa shukrani kwa mama yangu kipenzi, mke wa Ali Hassan Mwinyi. Nasema hivi mama, huko uliko, Mwinyi ameacha watoto katika mkoa wa Tabora ambao ni watoto wa Shekhe Ahmad Salum kipenzi wake. Kwa hiyo tupo. Napenda kutoa shukrani na kukuambia kaka yetu Rais Ali Hussein Mwinyi kwamba Tabora ni ya kwako. Baba aliondoka akakukabidhi familia, basi familia pamoja na sisi, kwani sisi ni watoto wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tunakuomba kaka yetu, tunakuomba dada yetu Fatma Mwinyi, mjue Tabora kuna ndugu zenu.
Leo tumefurahi sana, dada yetu Bi Aisha amekuja kushirikiana na sisi, kaja kutuunga mkono, kututoa tandabui katika mkoa wa Tabora. Tumefanya hitma kama muda huu mnavyoona, watu wanajiandaa kushika udhu na kufuturu. Tunashukuru sana, asante sana, na Mwenyezi Mungu atamlipa dada yetu Aisha. Mungu atakubariki, amin inshallah.